Enge au maini maini na roho.
Pia kwenye mwili wa binadamu labda mkimchinja sasa kuna.
Chichinge sehemu chicho chicha siri
Ana nguvu za kiuchawi, mimi nina nguvu za mababu.
Wewe umesema umeichapa mara ngapi?
mara tatu ya mara nne ndio hiyo akasanukia sasa.
Akakushika.
Maana mwenyewe hapo nilikuwa nampa usingizi licha ya kwamba nafanya ninachokifata, nikimaliza kufanya nina
Mbili. Hiyo ya Follow na Zuma Boy, lakini pia na hii ya Nyagomani It Is Time. Ya hiyo imeenda sana kwa sababu ni ngoma ambao nahisi kila mtu ameikubali na imeenda kweli mpaka
Nimekubali.
bakubali elo.
nasema kwa upande wa mashabiki wale ambao sio mimi sijaipokea, sijaiangalia.
Hata huyu amepiga challenge afa amefanyia chumbani hajaipost.
Mimi.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Waligani mwanafamilia wa Sadi TV ayopo popoa. Siku ya leo kwa mitambo ya mic wananitaga Bienvenue Mapenzi Almasi KA Mbavu Moya. Wanangu wa Korea wananitaga Zenshen. Wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Zenshen kutoka wapi? Zen Family. Makamera amehusika nani? Director M akishirikiana na J4G Mr 255. Kama unataka round ya kwanza kutembelea platform yetu ya YouTube, subscribe, share, like na comment, utakuwa umeua sana. Unaweza kunipata kupitia platform yangu ya TikTok, andika tu Mbavu Moya au Mr Presenter utakuwa umenipata. Afu dondosha comment pale ili nijue naboresha upande gani au sio. Siku ya leo nimekuletea waigizaji wakubwa sana na wanafanya mambo mengi sana. Isitoshe pia ni makomediani akiwepo star mkubwa upande wa komedi na muitaga star la Kibembe upande wa komedi ambaye ni Gatuso Anyanga na crew nzima ya Gatuso Anyanga wakiwa location wanafanya movie fulani ya kichawi kichawi kama ulivyoona mapigo hapa yamechange kidogo ya kichawi kichawi au sio? Nikaona sio vibaya niwalete mbele ya screen yako ili watambue kidogo, tubonge nao, tusikilize mawili matatu kuwahusu kuhusu movie yetu ambayo inashutiwa siku ya leo. Na ingiaga kama na hivi Msela Kapensi ndo wananiita siku hizi, lakini nimebadili muonekano siku ya leo, nimekuja at least na kisuruali, mtoto wa mchungaji siku ya leo. Inakuwaje mama mtu?
Niko poa.
Asema nao wanakutaka nani?
Teddy Mabrand
Teddy Mabrandi. Labda kwenye movie yetu ya siku ya leo umeigiza kama nani?
kama msukule.
Kama Msukule? Haijakupa wakati mgumu kuigiza kama Msukule?
Amna, nishazoea.
Ushazoea kuigiza sini kama na hizi eh? Labda kwenye uigizaji wako wewe kama wewe umeanza toka mwaka gani labda?
Nishakawia sana.
Ndo tuseme kama miaka 5, 2, 3, 4.
Ni miaka 3.
Miaka 3, yes. Labda kazi ya uigizaji upande wako wewe kama wewe, waga na kulipa vizuri, unapata hata pesa ka kusave kutumia kwa mambo yako ya private.
Ni lazima itanilipa vizuri kwa sababu kufuatana na kazi zangu zenye niko nafanya.
Wow, Teddy kama Teddy ni mama wa watoto wangapi?
Wawili.
Watoto wawili. Hivi kwa sasa dada yangu Teddy una miaka mingapi?
20.
Miaka 20, alafu tayari una watoto wawili. Oya wewe kaa tu, unaambiwa kwamba biashara ni asubuhi, jioni ni mahesabu. Teddy sasa hivi anasubiri mahesabu. Tayari amefanya biashara. Wewe kalia tu hivyo, shika sabuni sawa. Tutapata faida za sabuni hapo baadaye, au sio? Dada Teddy narudi kwako baadaye kidogo. Inakuwaje mama mtu?
Niko poa.
Sio umependeza sana.
Asante.
Mbona umepigwa makeup za Kinigeria? Hivi kweli wachawi wa DRC wanakuwaga na waga wanajipaka na wao kama hivyo?
Eh.
Okay, labda kwenye movie yetu umeigiza kama mchawi nani?
Mchawi nani? Kwa mchawi anakuwa na jina?
Kwa kwenye movie mchawi anaga jina.
Mimi ni mchawi tu. Yaani tena kongwe.
Mchawi kongwe. Labda kwenye issue nzima za kichawi za hii movie ambayo tunaifanya siku ya leo, wewe umehusika kwenye kuuaua au ni kwenye kuagiza watu kamwe fulani niletee nyama mimi nikagonge?
Kuuaua.
Yaani ni kuuaua tu.
Ya kama kuua mmasa hivyo ule ke. Ya.
Labda Gatuso alihusika kama mkuu wako wa uchawi au mwanafunzi wako wa uchawi?
Mkuu.
Mkuu. Huyu jamaa kuigiza naye kwenye ukuu wa uchawi, hakuwa na kuforce mchepuke kidogo hata kwenye uchawi huyu.
Hapana.
Maana anapenda manyashi nyashi huyu mzee.
Chuma lake hapa.
Ndo chuma ile hapa. Alikuwa anaugonga msukule.
Mambo yake.
Ase, unaambia kwamba hii movie sio kukosa. Gatuso kwenye hii movie bana alikuwa anachepuka na mchepuko. Kwa kwenye vile vikao na msukule au sio kama unavyoona. Kwa kwenye vile vikao vya wachawi yeye alikuwa anaagiza wenzake, oya nendeni kanitafutie nyama huko, mimi nabaki na walinda misukule. Kwa wenzake akichomoka kuingia field, anachukua nani msukule anachapa. Wewe ndo utajua anachapa nini, utapata jibu hapo baadaye. Oya mzee baba, mzee wa kukanyaga misukule inakuwaje? Gatuso Anyanga. Mbona umepoa siku ya leo mzee baba?
Unaendeleaje mchawi?
Nashukuru Mungu.
Uko sawa?
Niko salama, niko salama.
Uko salama, yes. Labda kwenye movie ya siku ya leo nimesikia walivyosema, lakini sijahakikisha kutoka kwenye mdomo wako wewe kama wewe. Kwenye hii movie mhusika kama nani?
Mimi ni babu
Babu.
na mimi ni pepo yenye mapenzi, mabusubusu, manyashinyashi, mawaliwali au manyamanyama, machapati chapati na malag malag.
Wewe Gatuso ameamua kuchange style siku ya leo. Anasema kwamba ameigiza kama babu anayependa masupusupu, manyashi nyashi, unaona? Si unajua zile kuna zile waoni wanapenda kutumia mkono wa kushoto, wanapigaga hivi pap. Unaelewa wewe kama wewe. Ndio Gatuso ameigiza, afu ni bonge la chawi. Unaona? Kongwe la chawi. Afu wale misukule wale watu ambao wanawaua wale ndio zinakuwa pisi zake. Labda huyu sister hapa ameigiza kama msukule. Kwa nafasi moja au nyingine nimesikia story kidogo ya kwamba huu msukule wewe utakuwa unamgonga. Je, ni kweli au vipi?
Imepangwa kugongwa gongwa ama kugonga gonga na viongozi ambao wametoa story hiyo. Ilikuwa imetakiwa kuwa nikituma wachawi kwenda kufanya matukio kule Kirengeni, mimi nabaki nachunga misukule ya kike yenye manyashinyashi, manyamanyama, malopostiki lopostiki. Okay.
Kwa kwenye kutunza misukule hapo, kwenye oda ya kilinge chako wewe kama wewe, misukule ya kiume pia mnaitunza au ni misukule ya kiume mnachinja mnakula nyama afu ile ya kike ndo mnaitunza?
Twende tunachunga ya kiume juu ya nini? Ya kiume iko na kazi gani mudunia? Misikule ya kiume ndio inaliwa nyama, inachinjwa. Misikule ya kike ndio ina faida kwa sababu yetu sisi wachawi. Na unaona miaka imeshaenda, unafikiria hivi nikikaa pale Kariakoo nitafute mwanamke kwa uwezo gani mimi nipate fee 2000? Wapi na wapi? Akosi niuwe ndo nipate msukule ya mtoto wa 2000. Haja ninyugumue nyugumue mgongo na kuninyorosha nyorosha kiuno.
Okay.
Upo mtangazaji?
Nipo.
Ndio utapewa habari na supu nono. Mimi ndo Mzee Daudi aka Mr. Manyama.
Ko wachawi wa kiume wakizeekaga ndo inakuaga starehe yao kuwachukua vitoto vya 2000 wanawaua kule, kwa tuseme kwamba wanawapoteza tu kwa afu kwenye uchawi huko wanakuwa wanafanya kazi kubwa.
Wanaishi tena vizuri sana. Yaani ukiona mtoto wa 2000 anakufa tena akiwa na disita, alafu awe kama wale wakina Mary Mary. Hawe na kiuno mwana abe na maala. Akimbili kimbili mwana aete maala.
Ana bonge la kishundu.
Akifa ule wa kishundu mwenye kupanda kwenye pikipiki kama mgogoro vuta vile. Nakwambia inshallah wachawi watu tunaburudika na vitu vizuri vizuri.
Vizuri sana, lakini tunatambua misukule ya kiume pia inahusika kiasi fulani kwenye kazi.
Ulimaji. Yaani misukule ya kiume ikija ni mashambani ndio inapelekwa. Ya kike ikija akiwa wa sura kama za wakina Muna hapati nafasi.
Ni chumbani tu.
Akiwa kama wale wakina dogozu dogozu nafasi haipo, yeye ni mkulima tu.
Okay.
Akiwa kama wa Oprah Oprah, dododododo, basista sister, ni mwendo wa kumfuga ndani.
Okay.
Ni rima wala sio hata ndondocha, yeye ni rima.
Sasa akiwa wa kiume kama Mmasa hapo.
Akiwa wa kiume kama Masa, kwanza ni kukaa naye mbali na kumpeleka kwenye kamati nyingine. Nendo ukaongozwe na viongozi ambao wanahusika na kuongoza. Maana huyu mkimkatalia anaweza akakugeuzia mti ikawa fimbo kesho, ukaja kujuta kwa nini nimefuga rima ambayo ina nguvu.
Si eti.
Bale bini bali motola ya kantoba migunga uli.
Na pia tunasikiaga kwamba kuna wachawi wanakuwaga na ile style ya kuwauza misukule. Labda kwenye hii movie hakuna hiyo style ya kufanya biashara ya kuuziana misukule.
Tuliuza misikule ya wanaume wanaume, ndo tulipeleka Misisi, yengine tukipeleka Mwatembo, yengine Longo na yengine Mwandika, Yani sehemu mbalimbali kule Kongo, na zingine nilipeleka Lobenga na Lobenga na mbele ya Sanja, Wangulube, Makobola, kote pale tuliuziana misukule.
Okay.
Pia mpaka Espanye tumefikisha misukule pale.
Okay, labda kwenye kununua misukule sasa wewe unapenda kununua misukule ya jinsia gani?
Mimi napenda kununua misukule tu ya kike. Kwanza nikiwa napigiwa simu kuhusu misukule ya bei, huwa nauliza, je, visichana visichana vipo? Wananiambia vipo. Ni vibibikizee au ni vibinti 2000? Wananiambia ni vibinti 2000. Vikiwa vibibikizee namwambia tafuta genge nyingine, la kwangu halina haja la aichukue misukule ya vivibikije vibijibikije.
Gatuso genge haichukui hivi bibi kizee. Okay. Labda kwenye kilinge chako hujawahi kununua msukule wa kizungu?
Nilinunuaka wa kizungu akanipa changamoto sana.
Hataki kula ugali.
Hataki kula ugali, anapenda vitu vya lala, ma ice cream, madodoki au matikiti, mapastoko.
Napenda spaghetti, nyama. Na huko kwetu kuvipata kwa msukule inakuwa ni vigumu, hata wewe mwenyewe mwenye kilinge au kuvipata ni shida.
Huwa sivilagi kwanza, mi mwenyewe nikulebya bito bito ma
Ukibadilisha ladha ya nyama usiku ni mkono wa binadamu.
wake au wa mwanaume mwanadamu.
Okay. Labda ndo tuseme mkimchinja msukule mmoja mfano mwanaume, wewe kama wewe mkuu wa kilingi kwenye mwili wa mwanaume unapenda kula nyama gani labda?
Kwenye mwili wa mwanaume ikenge au maini maini na roho
Pia kwenye mwili wa binadamu labda mkimchinja sasa kuna
chichinge sehemu chicho chicha siri chitokotokotesha njo zenye tunatokokoteshaka kwanza ndo
Mnakunywa supu. Kunywa pombe na kuvuta sigara.
inaruhusiwa mchawi kunywa pombe na kuvuta sigara kama ipo kazini, lakini sio ruksa mchawi ambaye yuko kazini kuvuta au kunywa. Unaweza ukatupa genge lako ukakuta mumeamkiwa na usiku, mchana umekuwa usiku.
Okay. Labda kwa usafiri ukipata sijui msukule upo nanili, upo Dar es Salaam na upo Kigoma, unatumia usafiri gani kwenda kumchukua kule?
Natumia ungo na huwa situmii masaa mengi sijafika, ni dakika 30 nipo Dar es Salaam.
Dakika kadhaa.
Kuna siku nilienda Katari, ya ndo nilipata changamoto kidogo, maana kuna hatua nilifika mafuta ikatuishia, ikabidi tutafute dispensary iko wapi au jela. Tulitafuta vikuwa karibu na mafuta ilikuwa karibu kuisha, ili nigharimu mimi kukata eneo la nani ili nipate mafuta, maana nikirudi nitakuja kukata rima najirudishie.
Sehemu moja ili upate mafuta. Unajirudishia si eti kupi wakati mgumu.
Ndi
Labda ulipokuwa naenda Qatar, labda ulikuwa fatia mzigo gani kule, simu au nini?
kulikuwa uwanja ambao ulikuwa unajengwa na kule kuna yale masaibogi, vile vilima vikubwa vikubwa ndo vinanyangula ile makontena. Kwa hiyo ndo nilikuwa naenda kuendesha, maana sisi kazi tunafanyia kwa usiku.
Okay. Na kwa nini msiboreshe kazi zenu mkama mnazifanya mchana?
Hapana, mchana achia kazi ya Mungu ipite. Usiku ndo tunafanya sisi,
Kwa tuseme uchawi ni kazi ya shetani.
ndo giza.
Ndio giza. Lakini aliumba giza ni nani? Si Mungu.
Mungu sio ndo ameumba giza. Kwa Mungu kuna raha zote. Haujui mchana, haujui usiku, haujui kula, haujui kushiba, haujui njaa.
Hivi tuseme Mzee Gatuso ndo imetokea nafasi ya mfano umefariki, sawa? Alafu ulipofariki kukawa kuna machaguo mawili, kwenda kwa Mungu au kwenda kwa shetani. Sasa kule kwa Mungu bana ni kuabudu, kuimba na kusifu tu. Lakini kwa shetani kuna zile nyashi nyashi, pombe, nini, starehe zote, baa zote zipo kule. Wewe hapo unaishi wapi?
Mimi sina zambi, na kama ni zambi ni hizo hizo ambazo tumeishi nazo huku duniani, napita na kwenye monyoshi nyoshi.
Okay.
Kwa hiyo mambo ya kuabudu itakuwa ngumu kwangu kwa kuwa sitoona wale wenye manyashi. Tumsifu Bwana.
Anastahili milele. Okay, narudi kwako, naomba nikabonge na majamaa ambao walikupa shida kwenye uchawi, si ndio hawa?
Ndo wao.
Kwanza hujampiga hata kimbola cha live hapa.
Amepata kimoja kimoja pale, lakini kuna muda na yeye amenipa.
Okay. Inakuwaje mzee baba?
Safi brother.
Hongera sana na pole na kazi.
Asante.
Okay. Naona pia kwenye movie ya leo umependeza sana vya kutosha.
Ah, Kawaida blaza.
Labda kwenye shooting ya movie ya leo imekupatia changamoto kiasi gani?
Kiukweli hamna changamoto yoyote ambayo tuliipata, japokuwa tulianza nyuma tu, najua lilikuwa lishakuwa kali.
Okay.
Yeah.
Labda kwenye movie yetu ya siku ya leo umeigiza kama nani?
Kijana mwenye upeo wa nguvu za mababu.
Kwa kuna nguvu za mababu na nguvu za kichawi.
Ndio.
Okay. Kwa wewe hapo ulikuwa unahusika kumpatia jamaa shida hapa.
Kwa sababu yeye hana uwezo kama wa kwangu. Yeye ana uwezo wa kichawi, mimi na mababu. Wa kwake utakufa, mimi wa kwangu hawezi kufa.
Okay. Labda jamaa hadi umpe shida kiasi kile, alikuwa ni msumbufu kiasi gani kwako?
Huyu ni msumbufu sana. Hata
Nilikuwa naingilia mke wake usingizini na nalala naye.
Kweli. Kodi sorry, wewe ulikuwa ni mzee wa kuichapa.
Yeye wa mababu akunizuia na nilala naye maraini. Na wake machalenda shikyangu bana izuizi bana ichibela ilenda talebu chiwele ilana.
Pisi yenyewe ndio hii hapa.
Ndio hiyo hapo. Aseme vyenye alikuwa analota.
Wewe kwenye ndoto ulikuwa unalota vipi?
Aseme.
Hatari, mimi sijaota.
Basi tunaona kama
Hiyo hapo ameficha.
Aweza akasema
so ngoja kwanza, sio kuficha, kwa sababu mchawi anaweza kaingia mwangu ila asiwe na nguvu za kufanya chochote kile, kwa sababu mimi nina nguvu za mababu.
nilifanya
Umeona, yeye ana nguvu za kiuchawi, mimi nina nguvu za mababu.
Wewe umesema umeichapa mara ngapi?
mara tatu ya mara nne ndio hiyo akasanukia sasa.
Akakushika.
Maana mwenye hapo nilikuwa nampa usingizi. Licha ya kwamba nafanya ninachokifata, nikimaliza kufanya ninachokifata ndo naenda.
Huyu hapa hajaniweza kitu hata kimoja. Sema ni mbwembwe tu. Unajua mchawi yoyote ni mtu ambaye ana mdomo sana, lakini pia ni mpole sana. Kama mnavyomuonaga yeye ni mpole lakini mdomo sana.
Mdomo wa kutosha.
Umeona sasa hii ni lazima awe hivyo kwa sababu yeye aliamua kunitumia mpaka miskule ambayo ikuweza kunifanya kitu hata hiki hata kimoja, lakini tulivyokutana naye yeye hajanipa kitu hata kimoja, lakini mimi nilimpa akaanguka akaumia na akanikimbia mimi kama mimi.
Kimoja. Nguvu za mababu hizo.
Nguvu za mababu mzee.
Labda kwenye movie walikuwa nakuita nani?
Masa tu.
Masa, jina lako kama kawaida. Mama mtu kwenye movie tukuite nani?
Kawaida bwana.
Kwenye movie.
Au kwenye movie ulikuwa ni Dogozu?
Chance. Amna, mimi ni Chance tu.
Chesi kivuruga.
Ya hatukwagi tunaigiza dogo.
Huyu alikuwa ni Chesi Kivuruge. Kwa nini usimwite hata Dogozu pisi amuona ikubali sana?
Dogo zu sopi.
Hapana, dogozo hata mimi mwenyewe singekuja usingizini.
Kwa kumtembelea mtu usingizi.
Haingesimama. Bendera ingeweza kupanda kabisa.
Kweli.
Tu ipandishe ipande ile pepe. Isiwa bendera ya kambi ya ule hicho.
Kweli.
Haingepanda.
Okay, na pia tukiangalia upande wa uigizaji wa filamu hapa nyumbani kwetu, kundi lenu kabisa halina mpinzani, lakini tukiangalia upande wa waimbaji wa music kumekuwa na upinzani mkubwa baada ya Nyagomani kuposti ngoma yake, Follow naye ameachia ngoma kali ambayo amefanya na Zumabu na magoma mengi tu sana pale, True Music bana Ponga wamefanya. Labda mkijaribu kulinganisha pale ambao wanafanya kazi za uhakika kwenye haya makundi mawili hapa, mnatuambia ni wa kina nani ambao wanajitahidi kufocus sana? Maana kuna wasanii wengi hadi sasa ngoma zao zimehifadhiwa, wanahofia kuposti wakati huu watafunikwa sana.
Unajua kwenye masuala ya nyimbo blaza, mimi sio mpenzi sana wa nyimbo za hapa nyumbani. Lakini inatokea nikapenda nyimbo ya mtu. Umeona, na kuweza kufuatilia kitu cha kusema kwamba nani wakina Follow Banaponga na Grand Music, wapi ambao wana ubora sana wa nyimbo ambao zimetoka sasa hivi. Inatokana na jinsi nyimbo ilivyopokelewa na mashabiki kwanza. Kama mimi naweza nikasema ngoma, mimi kwa upande wangu nimeona ngoma ambazo zimepokelewa sana ni hizo mbili, hiyo ya Follow na Zuma Boy, lakini pia na hii ya Nyagomani It Is Time. Ya hiyo imeenda sana kwa sababu ni ngoma ambao nahisi kila mtu ameikubali na imeenda kweli mpaka
Nimekubali.
Beni bakubali elo.
nasema kwa upande wa mashabiki wale ambao sio mimi sijaipokea, sijaiangalia.
Hata huyu amepiga challenge afa amefanyia chumbani hajaipost.
Mimi sijaiangalia hiyo ngoma. Aiza sijawahi kujiunga, yani sijawahi kusabu hata akaunti moja ya Kirui. Hapana. Lakini nasema kwa sababu yani kila kona ninazokwenda kuzipita naisikia. Umeona, lakini pia ngoma ambayo mimi nilikwenda kuipenda na location zake kabisa, mimi kama mimi ambao nilifuatilia, ya sisi ni watu ambao tumejikubali kwanza. Timu yetu ni ndogo lakini tunajiamini. Lakini cha pili, kitu ambacho kinatufanya si tuwe ubora sana ni tukiwa pamoja na mchawi hapa, tukiwa naelimika pia, tukiwa hawezi blaza huyu hapa dogo.
Mzee wa kukupigia mke wako wewe. Yeah, sawa.
Umeona, tukiwa tunaandika story yetu.
Yes.
Kwa hiyo inatokana pia hata madirector tunajua unamchezeshaje huyu hapa comedian, unamchezeshaje mwana series, mwanamke hivi, ili aweze. Yaani sisi hata ukiwa kwamba hujawahi kuigiza, lakini ukifanya filamu moja na sisi lazima
Lazima utakuwa kama mzoefu.
Umeona kwa sababu gani? Inatokana na mimi director gisi ninavyojituma kwenye masuala ya uongozaji, lakini pia inatokana na jinsi sisi tunavyoandaa nini historia yetu.
Okay, swali moja kwa Gatuso. Nimesikia kwamba ili upate nafasi ya kujiunga na kundi kama na hili lazima uwe ni shabiki wa Barcelona na uwe na jezi za Barcelona za kutosha. Kwa nini?
Mpaka machana.
Hapana, yani sio hivyo. Lakini kazi ambazo tunazifanya ni tunatengeneza tu mkusanyiko wa watu.
Okay.
Lakini mkusanyiko wetu tulikuja kukutana ni watu wote ambao tunashabikia timu moja, Barcelona.
Okay.
Kuanzia sisi, maana mimi hata kwangu wake wangu wote wao wanashabikia Barcelona.
Barcelona.
Hata wa wapenzi wa mitaani hao wao wanashabikia Barcelona.
Hivi ukirudi nyumbani ukakuta mke wako ndo amemvalisha mtoto wako nani jezi ya Real Madrid, unamfanya kitu gani? Unafurahi kweli?
Nafurahi tena sana, maana atakuwa anaanza kutengeneza sasa unogeshaji wa kitu pale nyumbani kwetu kupitia ile jezi ya Real Madrid, maana Real Madrid ni wake tu.
Real Madrid. Ni
Ni wake tu kwetu sisi Barcelona.
uhakika kabisa.
Uhakika, maana mwaka huu tumewaacha na mimba 5. Tunategemea mwaka kesho watuzalie watoto 5.
Lakini unakumbuka rekodi ya kupigwa na Madrid goli 11?
Naikumbuka maana na sisi tuna rekodi ya kuwapiga goli 39.
Afu kipindi hicho ulikuwa bado ni shabiki wa Real Madrid na hiyo.
Mimi kipindi hicho 39 hata mamangu alikuwa hajakumbukiwa kuwa atazaliwa.
Yes. Waambie kitu kimoja mashabiki wa kundi lako na mashabiki wa Sadi TV.
Ya nitake kuambia mashabiki wa kundi letu tunawapenda na tunashukuru mpaka sasa hivi wanazidi kutuombea Mungu.
Yes.
Magonjwa iko kando sana na sisi, kwa hiyo tunashukuru na tutazidi kufanya kila ambacho wanakitaka, wasichokitaka tutakiacha na kutafuta njia zingine ambazo tutapitia.
Okay.
Lakini tujue maisha ni mpango wa Mungu.
Okay.
Alipangalo yeye, we mwanadamu unaweza ukashindwa kulivumilia, unaweza ukasema ili mradi tuangalie jinsi gani tutabadilisha mipangilio ya Mungu.
Yes.
Na mashabiki wa Sadi TV tunashukuru, ambaye haja subscribe ajikaze subscribe ili awe wa kwanza kupata habari za Sadi TV na vinogesho vyetu sisi.
Sadi TV.
Na nitaka kuambia baada ya wiki 3 mbele nitaposti movie Gatuso Anyanga.
Kwenye channel gani? Anyanga. Okay, vizuri sana. Labda mzee baba, una hata salamu kwa mashabiki wa Real Madrid?
Mimi nawapenda sana. Ya, kwa sababu kwenye changamoto za mechi tunawapa pole sana, maana inabidi watafute mwanamke ambaye atakuwa anawasaidia kudaka, maana yule wa kwao amechoka sana.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Unaambiwa kwamba wajanja siku hizi hawakosi bando. Kukosa bando kwenye simu unapitwa na mambo mengi. Siku hizi pesa iko wapi? Mtandaoni, online unaweza ukapata pesa, unaweza ukajenga magorofa kupitia nini? Bando tu. Na muda wote ulikuwa nami wananitaka za Captain Bienvenu Mapenzi Almasi KA Mbavu Moya. Wanangu wa Korea wananiitaga John Uni, wanangu wa China wananiitaga Zenshen kutoka Zen Family. Siku hizi wabongo wanapenda kuniita Msela Kapesi. Nyuma kamera nani? Yupo J4G Mr 255.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.